Yes, karibu kwa The Prank Call. Prank Call, of course, ni the prank call. Always na call mabeshte wangu na wa prank. Nawaambia hivi imefanyika wanisaidie. So leo nataka kuprank. Kuna beshte yangu anaitwa Clemo. Nataka ni mcall, ni mprank. Nataka kumwambia kwamba leo nimekutana na mheshimiwa fulani hapa Tao, nikamwambia kwamba kuna jamaa yangu amekufa na tumeshindwa kutoa mwili mochwari kwa sababu ya bill. Nitamwambia kwamba huyu mheshimiwa nimemwambia kwamba tunataka 250, tunataka 50K tu peke yake, tumeafford 200, tunataka 50 atusaidie tutoe mwili mochari. Lakini mheshimiwa amesema kwamba anataka aongee na chairman mwenye amesimamia matanga ndio anipee pesa. So nataka kucall Clemo nimwambie ajifanye kwamba yeye ndio chairman wa hiyo matanga, tuone ya itakuwaje, si ndio? Mko sawa? So nikiendelea kumcall, make sure kwamba una subscribe. Kama wewe ni subscriber wangu, good. Kama ndo bado mgeni hapa, finya hiyo kitu subscribe. Tukicall Clemo, tuone mambo itakuwa namna gani. Yes, acha tuone wadau. Imeingia. Hello. Hello. Clemo.
Oi, poa sana.
Mambo? Ni Kasib bro, mambo?
Kazi kungulu ni aje?
Niko fiti.
Uko poa? Umenitupa.
Ah, sija kutupa bro. Kuna dili fulani hapa imeivana na nataka ucheze kama wewe, usiniangushe bro, ni dili ya do.
Dalili ya pesa.
Dili ya pesa.
Haya, nipange basi.
Sasa nimekuwa natembea hapa Tao tu sahi sahi tu hapa Nairobi.
Aha.
Nikapatana na mheshimiwa fulani.
Aha.
Sasa nikapiga hesabu, huyu mheshimiwa anaweza mtoa aje pesa?
Aha.
Alafu najua nimemwambia aje?
Nimemwambia aje?
Nimemwambia niko na matanga, kuna jamaa wangu amekufa.
Sasa mimi ndio
Ah, relax bro, wacha haraka, mheshimiwa anakamu.
Nipange, nipange.
Sasa hata hii ni simu yake nimemwacha kwa gari.
Aha.
So nimemmeet nikamwambia kuna jamaa wangu amekufa.
Aha. Na uko na matanga.
Yaani niko na matanga, kuna jamaa wangu amekufa, tunataka kutoa mwili leo mochari na bili haitoshi, OC na tudai 200, 250K. Lakini si tumefikisha 200, so tunataka 250. Akasema ni call chairman wa matanga at least asikie kutoka kwake ndio anipee do. Sasa nataka wewe ucheze kama wewe useme wewe ndio chairman unasimamia hii matanga.
Na aha.
Alafu atupee 50 tugawane bro. Sasa hii bana ni kugumu, nataka tugawane 25 25.
Sasa mimi nakula ngapi 25?
25 bro, umeona mimi siwezi kuchezea kubwa. 25K ni maisha yako na do.
Ah, sasa wewe.
Ah, cheki story mingi ndo ananiangalia bro, ako kwa gari ananiangalia. Sasa nataka nirudi penyako. Sijui kama ataongea, but wewe utamuongelesha tu, mwambie mheshimiwa ni ukweli, huyu jamaa amekwambia mimi ndo chama na hii matanga. Inafaa tutoe mwili. Huyu jamaa alipata ajali.
Na sasa
Mhm.
mwili iko wapi?
Mwili iko nini? Sema mwili iko Bungoma Referral.
Bungoma Referral Hospital, mtu mwenye alikuwa anaitwa nani?
Mtu mwenye amekufa anaitwa Jemo.
Jemo.
Jemo na wewe Jemo ni relative wangu na wewe ndo chama na matanga.
Ilikuwa tunazika siku gani?
Ati?
Ilikuwa tunazika siku gani?
Ilikuwa kwa
Kuzika tunazika siku gani?
Kusi bro, wewe unaanza kuconfuse tena. Tunazika kesho.
Haya, sawa.
Aya, sasa si, okay, tukifika tuanza wewe ongea tumwambie mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Unajua jamaa wataki maneno story mingi. Wewe tukifika hapo wewe flow tu.
Mimi nitajibu maswali zenyewe ananiuliza.
Ah, lazima sikia.
Anataka kuongea na German. Ah, mimi nataka kuongea na German.
Ah, Clemo sikia bro. Unaweza choma. Okay, nasipoongea.
Hadi nasipo?
Asipoongea, wewe tukifika hapo wewe ongea tuseme mheshimiwa, vijua jamaa amekwambia ni ukweli. Mwambie wewe okay, ongea tu atakusikia. Hii ni namba yake.
Haya, sawa, haina shida, lakini
Haya, haya.
Ananiangalia bro, siwache niende penye yako bwana.
Haya, enda bana.
Ni simu yake bwana. Hii sasa unataka tena mheshimiwa aanze kunishuku.
Enda bana, pelekea mheshimiwa simu bana. Hivi tu ndio wenzangu usichelewe na
Aya, sawa, aya, sawa.
Eh.
Aya, sawa sawa. Sasa
Poa poa. Eh.
Wacha tufike penye mheshimiwa wako tuone. Sasa usikate, usikate, usikate. Kilemo.
Sorry.
Mweshi ako hapa sasa, sijui utaongea tu, sijui kama atakuongelesha. Au mheshimiwa huyu ndio ile chairman sasa mwenye nimekuwa nakwambia ni chairman wa matanga. Kilemo mwambie, ambia mweshi.
Halo mweshi.
Hello.
Halo.
Ah, okay, mweshi nimeona ameshika simu. Ongea na pia wake.
Ah, mimi nataka kuongea na mheshimiwa bana.
Ah, sasa ako busy. Ongea na pia wake.
Sasa pia atatoa pesa.
Ah, sasa bro, unachoma simu iko loudspeaker bwana. Si, ona cheki, ona tumeweka pia kwa mix pia. Na, ona nataka pia tusaidie hii deal. Pia ni best yangu. Ni hata ndio amenikola akasema mwisho kwa place fulani nitokee.
Mweshi mwenyewe, wewe mngepea mweshi simu, mimi ndiye na mweshi ndio
Aya sasa ngoja basi mwisho akam. Sasa usikate, usikate.
Wacha mmoja amalize kuongea na simu bana.
Aya usikate. Na usiniangushe bro.
Kebo, ule wa connection. Connect mimi na mheshimiwa saa hii.
Ngoja kidogo. Anakama.
Hiyo saa.
Ona pia ameniambia ati wewe ongea tu, yeye atakuongelesha. Wewe ongea tu.
Sasa kama pia ni rafiki yako bana, sijajua hii maneno bana.
Ah, hawezi sasa ucheki. Hawa pia wanalipanga mwisho wa mwezi. Sasa pia anatafuta nini venye na manuva. Mimi ndakupatia 25K yako kwamba kwa 25 yangu ndapea 5K PA.
Sasa
Eh.
PA nikiongea na PA anaweza akatuma hii pesa.
Ah, cheki, si pia atakuwa ni vizi mweshi.
Acha bana tuongee na mheshimiwa.
Aya sawa, aya sawa, aya. Aya sawa. Kilemo. Pia okay, pia amesema uongea tu. Mweshi karibu anafika sasa, wewe uongea tu. Sema tu.
Niambie nini pia?
Wewe sema unaongea na mweshi, mweshi anakaa. Wewe ambia tu mweshi. Mweshi venye jamaa amekwambia ni ukweli, tuko na matanga. Huyu jamaa anaitwa Jemo alipata ajali ya barabara. Tushalipa kitambo 250. Yaani tushalipa 200, tumebakisha 50, kesho tuzike mwili. Atusaidie tu. Aya. Kilemo.
Eh,
Mweshi ndio hii sasa muongeleshe. Ongea tu, ni kama
halo mheshimiwa. Habari ya saa hii?
Tell him to talk. Ati ongea.
Sasa hii matanga tulikuwa tunataka tutoe mwili. Pesa tu ndio shida mheshimiwa.
Unataka ngapi?
Tumelemewa kidogo.
Unataka ngapi?
Ilikuwa imebaki tu 50,000 peke yake mheshimiwa.
Okay, mwambie anatuma.
Ndio mweshi.
Ati ona anasema aweke kwa namba gani?
Namba ya simu.
Eh, aweke kwa namba gani? Mweshi.
Ah,
Soma, msome. So soma mweshi. Mweshi kuna pesa kuandika mweshi. Soma tu.
Namba yangu sasa, namba yenye tulikuwa tunachanga kwa matanga ni 07
Ah, ngoja na anatoa kalamu. Acha kupeleka mweshi mbio. Anatoa kalamu. Haya, andika, soma sasa.
07 12 32 84 90.
Ati jina ikuje gaji?
Akina zinakuja tu yangu ya Kilemo.
Mheshimiwa hakujui bro. Mheshimiwa Mweshi andika
Kilemo. Jina inakuja Kilemo.
Okay, mweshi andika hapo Clement hapo. Ata anatuma.
Anatuma kwa hiyo namba.
Anatuma kwa hiyo namba. Mweshi.
Ah, asante sana. Asante sana ma connection.
Mweshi nimeshukuru sana. Kilemo ni prank. Kilemo. Ni prank bro.
Bwana, prank yako hii ni dry bwana kunguru.
Na record bwana.
Prank yako hii ni very dry.
Wewe ulikuwa umeingia box.
Wewe unajua kama uko serious ama uko jokes.
Wewe ulikuwa
Ah, kunguru ukinipigia simu niambie maneno mbili.
Yes, unajua jamaa anataka kilemo, nimemwambia ongea na mhesh, mhesh atupe do, eh. Alikuwa ameingia box mara ya kwanza kwanza, kila akafika mara akaanza kushuku. Akaanza kushuku. Hmm? Ukitaka kupata so many pranks and more pranks, subscribe kwa hii channel yangu, utakuwa unapata pranks daily za call Kasib the Cable. Subscribe, like, share. Peace.